Kwingineko ni kwamba shughuli ya kutafuta mwili wa kijana wa chuo kikuu cha Masinde Muliro mjini Kakamega inaendelea kwa siku ya tatu katika mto Isiugu, kaunti ya Kakamega. Wapiga mbizi wanatafuta mwili wa mwanafunzi huyo wa mwaka wa pili aliyekuwa miongoni mwa wenzake Jumapili wakipiga mbizi kabla ya kufa maji. Ni tukio ambalo limewakosesha usingizi wazazi wake pamoja na wanafunzi ambao wamepiga kambi katika eneo la tukio bila kaunti kuingilia kati na kusaidia katika shughuli ya kutafuta mwili wa mwanafunzi huyo.
Sasa inashangaza sana, na nilipojulishwa kwamba kijana wangu ameaga ilinishangaza. Sasa mahali alifia kwenye maji hayo ni kina kirefu sana, kirefu kabisa, ni maji ya kufia kwenye sehemu ya kifua hivi, na kijana wangu hajawahi kupiga mbizi, hajui kuogelea. Inashangaza ni vipi aliingia majini.
We are requesting the national government, the county government of Kakamega, just help us because we are inactive in this process. The parents are mourning, the comrades are just mourning. Just come and help us.
We have been called upon to come and respond to a distress call from MUST, Masinde Muliro University, and we are here with our divers who are going to try their best to ensure that we retrieve the body from this river.